Hi guys, niliwaambia huku ni kwa Prezzo Logistic Mouldings, huku ni Ukambani. Niliwaambia Karni Runda nawaletea Ukambani, Mungu mbele. So tukiangalia nyuma yangu pale, hiyo ni ukuta ya flower bed, eh. Ukiangalia pale kuna garden. So watu wa landscaping nataka muwe mnanipea kazi, clients mkuwe mnanipea kazi. Kuna kazi mzuri iko hapa nyuma. Niliwaambia pale YouTube najiita Prezzo Logistic Mouldings, pale unaweza ingia subscribe. Niko Facebook najiita Prezzo Logistic Mouldings. Niko na Instagram najiita Prezzo Logistic Mouldings. Tupatane tena, niko na website Prezzo Logistic Mouldings. Namba yangu ya simu ni 0726675694. So tutakuwa tunawatembeza, tutawatembeza tu kidogo tuwaonyeshe kazi mzuri. So nyinyi tunawaomba mtupee kazi, sawa? Tutatembea pamoja polepole, ndio mwendo. So ukiangalia pale kutengeneza hii kitu, kutengeneza tu hii sehemu imenitake 4 days, eh, kutengeneza mouldings peke yake. So mouldings tunatumianga fine sand, natumia cement, natumia steel nails, natumia square tube, na natumia binding wire na tunatumia brush. So steel nails ndio tunangonganga hapa ndani, tunafunga na binding wire, ndio hii mouldings hata tukipiga hakuna siku moja itaanguka ama icrack. Ukiangalia mouldings zangu hautawahi pata siku moja imecrack, na ukiangalia mouldings zangu zinakuanga very straight, eh? So tunaomba kazi clients wangu, tutembee tu polepole tukiwa hawataki haraka. Unajua clients wangu hawatakangi haraka, polepole. Mi nawapelekanga polepole, si haraka haraka, haraka ina baraka. So polepole ndio mwendo. Tutembee tu polepole, si unaona venye inakuja, eh? Step by step. So hapa ndani nitaweka red soil, eh? Hebu onyesha. Hapa ndani tutaweka, hapo ndani sasa tutaweka red soil. Tukimaliza kuweka red soil, tutapanda maua, then baadaye tuwekelee pebbles za white juu na tuweke mataa. So tutakuwa tu tunawatembeza venye tunaendelea, tutakuwa tunaenda polepole polepole, ndio mwendo. Hapa ni kwa Prezzo, huku si kwa client, huku ni kwangu mimi mwenyewe. Kuna vitu zingine by the way, hata ukiambia client utamfanyia hivi haezi jua. Cause for now clients wote wale nafanyia kazi nasikia nataka kama ile yako, kama ile yako, na mimi sitao wauma kidole, nitawafanyia kazi mzuri mzuri. Tutembee pole pole. Kazi ndio hiyo, kazi ndio hii, kazi ndio hiyo, kazi mzuri, kazi ndio hii, kazi mzuri. Na niliwaambia tena, kazi yangu ni countrywide. Mimi naenda kila mahali. For now tunaongea, mimi natoka naenda Kisii, niko na kazi pale Nyakoe, naenda Kisii for now. Ni mouldings tu, hakuna kazi ingine, mouldings and painting. Kazi ndio hiyo. Hebu sasa, kuna curve iko hapa, watu walikuwa wanataka, watu wengi walikuwa wanauliza, na hii kitu ni mimi mwenyewe kwangu ndio najidesignia kila kitu, roofing, flower bed, garden, hizo fountain zote mimi mwenyewe ndio na design kwangu mpaka rangi. Mtu mwenye atakuja kazi ya garden, mtu wa flower bed, mwenye atakuja landscape atakuja kupanda nyasi peke yake, lakini si akuja niambie Prezzo hapa nataka tufanye. Hapana, yeye anakuja kupanda nyasi peke yake. Tusonge. So ukiangalia hii kitu hapa, nitakuja niweke cabro, ndio hapa sasa niweke slab. Itakuwa inatoka hivi inaenda mpaka wapi? Kwa gazebo. Waonyeshe kwa ile gazebo nitaweka slab. Ndio naona hapa imeenda chini, tusonge kuja hapa, ndio imeenda chini na imekuja hivi. Tusonge kuja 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 kuja, kamera wangu. So hapa nimetoka nimeenda chini, itaenda tukaenda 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 kuja the other side, eh? Tukaenda ikipanda. So nimetoka chini ikaenda ikipanda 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 ikipanda. Unaona, mnaona hiyo mouldings, eh? Ikaenda ikipanda ikafika hapa, ndio center, eh? Hapa ndio center ya hiyo kitu, hapa ndio center. So utakuwa hii ikiwa center pale imetoka chini na the other side.
So hii kitu yote imetoshana, ni kitu moja the same. Na hii curve, ukifanyiwa curve ama hii, mimi mwenyewe ndio nimejenga hiyo mawe. Hata pale nilipiga picha nikiinua hiyo mawe, mimi mwenyewe ndio nimepiga plaster, mimi mwenyewe ndio nimeweka molding. Hii molding si ati ni mimi mwenyewe, Prezzo Logistic Mouldings ya hiyo curve. So nataka uangalie view ya hii kitu venye iko, imetoka chini ikapanda, ikatoka juu ikaenda chini. So hii kitu yote inatoshana na iko katikati wa hiyo garden yangu. Tusonge. So molding, check tu. Tunawaomba kazi na tuliwaambia na tutawafanyia kazi mzuri, kazi mzuri nayo tutawapea. Na niliwaambia we niite wapi, mi nitakuja. Niitie kazi ikuwe ni ya choo, ikuwe ni nini, mi nitakuja. Sichagui kazi. Yo, kazi nafanya yote. Kuja tutembee, tutatembeza tu kidogo. Kuja. So hapa kuna open gazebo, imekorogea kila kitu. So pale unaona hii this side, eh? Hapo tunapiga plaster na tuweke claddings, eh? Nitakuja niweke claddings za brown. Nitaenda ninunue, kuna kampuni inaitwa Stonart, eh? Ndio ananiuzianga claddings. Ndio nitakuja nipandike wapi? Pale. Kuja. Hii ni open gazebo. Hapa kuna underground tank nimejenga na nimekorogea. Nataka sasa nipige plaster, nikuje niweke nini, nikorogee juu na juu niwekelee red soil. Tembee. Red soil yenyewe ndio hii. Hii nimetoa Kiambu. Hii imetoka Kiambu, nimeleta Ukambani, nataka kupanda nyasi Ukambani, hata kama kuna kuanga kumekauka. Mimi nataka kupanda nyasi na kutakuwa green. Niliwaambia Karen Runda na waletea Ukambani, sitawaletea Syokimau. Twende. Mnaonaje? Kuja. Kuja, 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 kuja. Nenda usimame pale, nataka waone plaster. Ha? Na bado hatujaweka mouldings. Geuza sasa simu hivi, eh? Wacha niwaonyeshe. Nataka uangalie hiyo ukuta venye hiyo ukuta iko na hiyo, nataka kwa hiyo engo hiyo, ni kitu imeingia size na imeingia kitu inaitwa kamba. Kwa hivyo hizo vitu zote ni straight na zinatoshana. So tunawaomba kazi Prezzo Logistic Mouldings pale anafanya kazi mzuri by the to promote, na tunawaomba kazi. Thank you na tunawapenda.